Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote mlio hapa, mnaotutazama popote mlipo, nawakaribisha sana asubuhi hii ya leo kwa ibada ya siku hii ya leo. Naitwa David Kimani, mwinjilisti katika parokia ya Njumbi, na Bwana Yesu ameniokoa. Kwa hivyo wakati huu tutaanza ibada yetu kwa hali ya kusifu Bwana. Nataka kualika wana praise and worship ili watuongoze tumsifu Bwana, alafu baadaye tutaelekea kwa maombi. Karibuni.
Hakuna mwenye nguvu kama Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye aweza,
Yeye aweza, yeye aweza, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna mwenye nguvu kama Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna mwenye nguvu kama Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye aweza,
Yeye aweza, yeye aweza, hakuna wa kufanana nawe. Kama siyo wewe tungekuwa wapi sisi? Kama siyo wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana, kama siyo nguvu zako tungekuwa wapi sisi? Kama siyo nguvu zako tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana wa majeshi. Tunashukuru jina lako Bwana kwa sababu umetuweka siku ya leo Bwana. Tunaheshimu jina lako Bwana kwa sababu umetufanyia matendo mema Bwana. Bwana, isipokuwa ni wewe hatungekuwa hapa leo Jehova. Bwana, tunashukuru jina lako, ndio tunakuabudu siku ya leo Bwana. Asanti Bwana kwa uhai wa leo, wa siku ya leo Bwana. Asanti Bwana kwa siku ya leo Bwana, umetuweka mahali hapa juu ya jina lako Bwana. Tumekuja hapa ndio tusikie neno lako Bwana. Tumekuja hapa ndio tukuheshimu Bwana, kwa sababu ni mema umetufanyia Mungu. Mungu, tunakuabudu kwa sababu umetuweka leo siku ya leo. Tunajua kuna wengi wagonjwa siku ya leo Bwana, lakini sisi Mungu umetuweka. Tunakuabudu Bwana kwa sababu ya mema mengi ambayo tunaweza kusema Mungu umetutendea. Bwana, ni wengi siku ya leo wameaga dunia, lakini sisi umetuweka Bwana. Bwana, tunaheshimu jina lako, tunaliabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana na tunakuheshimu. Asante Baba kwa sababu ya mchungaji wetu Bwana, kwa siku ya leo umemleta hapa Mungu ndio tusikie neno lako. Unajua kuna wengi sana wangependa kulisikia lakini hawalipati Bwana. Lakini sisi umetuweka mahali hapa ndio tulisikie Bwana. Tunaheshimu jina lako Bwana na tunaheshimu maneno yote tutasikia kwa siku ya leo. Tunaweka mwenye ataomba, mwenye atatuongoza kwa maombi Bwana. Tunaweka mbele yako mwenye atatuongoza kwa neno Bwana, na hata mwenye atasoma Bwana tunamweka mbele yako. Mungu, ni wengi sana wangependa kusikia neno lako lakini hawalisikii Bwana. Bwana, ni asanti kwa siku ya leo. Hatuna mengi ya kusema, lakini ni mengi Bwana, lakini yote tunaiweka mikononi yako. Kwa jina lako tunaomba na kuamini.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Okay, Bwana na asifiwe.
Umeendelea vizuri. Na huu ni wakati mwema ambapo tutaweza kukaribishwa hapa katika kanisa la PCEA Gatune na mwenyekiti wa hapa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Charity Ng'ang'a na Yesu ni Bwana, ameniokoa na amenilinda. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati mwema wa kukaribisha mhubiri wetu kwa hii ibada yetu ya siku ya leo. Tunamshukuru sana kwa sababu ya kusema atakuja huku siku ya leo na kuja tunenee neno na tutakuwa pamoja nasi. Mungu ambariki.
Somo linatoka kwa kitabu cha Kutoka ama kwa Kiingereza Exodus 14:1 hadi 17. Matumaini yangu kwamba kila mtu ashafungua kitabu chake hapo. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake. Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona ametutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulio kuambiwa huku Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Bwana abariki neno lake.
Hapo tutaweza kuinuka tuimbe wimbo mmoja wa kumkaribisha mchungaji ili aweze kutulisha na neno la Mungu. Cha kutumaini sina ila damu Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu
nasimama, ndiye mwamba
ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Baba wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya kutupa uzima, ndio kwamba tukaweza kufika katika nyumba yako tukakuabudu. Na Bwana, tunapolisikia neno lako, tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu akaweza kusema nasi kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tuketi. Bwana asifiwe. Na shukuru Bwana kwa sababu amezidi kunilinda, kunihifadhi. Ninashukuru kwa sababu ya wema wake, na nashukuru kwa sababu nimezidi kuona upendo wake, na zaidi hata wakati huu akitupa nguvu na hata na amani yake katika nafasi tuliyo ndani yake wakati huu ambapo tunasema ni wakati mgumu, ni nyakati ambazo ni za ugonjwa ambao tuko nao, na najua kwamba Bwana amezidi kutuhifadhi. Tuna sauti ya nyingi ambazo tunasikia wakati huu, lakini kunalo tumaini katika Bwana. Kama vile tulivyosema juma lililopita ya kwamba tutafuatilia hali ya kuwa katika jangwani, na Jumapili iliyopita tuliweza kuangalia neno na tukaliona neno kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 13, na neno likawa kwamba linatufahamisha jinsi ambavyo Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli kuingia na kuwaelekeza katika walipowatoa Misri, na andiko lilitueleza ya kwamba walipitia katika njia ambayo ilikuwa ni mrefu zaidi kushinda vile walivyokuwa, kwa sababu ilikuwa na njia ambayo ilikuwa inapitia kwa Wafilisti, na Mungu akapanga ya kwamba wasipitie njia hiyo, ndiyo kwamba wasikuje kusema ya kwamba na kukutana na majuto na zaidi hata na vita ambazo wangekutana nazo, na Bwana akazidi kutufundisha. Kwa hivyo tunafuatilia jambo hilo la kuwa kama vile tulisema ya kwamba tutafuatilia mambo ya kuwa katika jangwani, mambo ambayo inatendeka kwa kila siku. Tunahitaji neema ya Mungu na hata na amani ya Mungu kwa kila siku tunahitaji, na hata wakati huu ndipo zaidi tunapohitaji neema ya Mungu na hata na amani yake. Na pia tunajua kwamba tunahitaji Roho wake na nguvu zake wakati huu. Kwa jambo lolote ambalo tunalifanya, tunahitaji neno ambalo litatuhuisha, neno ambalo litatupatia tumaini katika mioyo yetu, ndio kwamba tusiweze kuangamia katika hali wakati huu na kupoteza mwenendo na kupoteza nia yetu ya kumtukuza Bwana. Katika kitabu ambacho tumesoma na katika kitabu cha Kutoka, tunaona vile Bwana alivyowaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, na jinsi ambavyo aliweza kuwawezesha wakaweza kuondoka kutokana na kuwa katika hali ya utumwa. Jambo la kufurahia tunapoangalia katika kuwa jangwani ni kusema ya kwamba Bwana Aliweza kuwafikia katika haja zao. Aliwafikia pahala ambapo walikuwa na haja. Na hata nasi wakati huu ambapo tunajua kwamba tuna haja ya kuwa kwamba Bwana akatuzingira, Bwana akatuponya, Bwana akatuhifadhi na akatulinda kutokana na janga ambalo tuko nalo. Bwana hakika kama jinsi ambavyo aliweza kuwafikia wana wa Israeli, pia nasi Bwana ataweza kutufikia. Tunaona kwamba katika jangwani waliweza kutumia miaka 40 wakiwa jangwani. Waliweza kutumia miaka 40 wakienenda na wakionekana kama kwamba wanaenenda katika hali wasipokuwa kwamba walikuwa naenenda katika hali ya msunguko, kama vile ndiko linavyosema ya kwamba walipita miaka mingi wakiwa kwamba wana sehemu moja wanaipitia muda kwa muda. Walipitia miaka 40 wakiwa kwamba bado wanatarajia kwamba watafika Kanani. Inawezekana wakati huu tumefika na tumekuwa na miezi hiyo tatu ya kukaa tukitumainia kwamba jambo hili liweze kuisha. Jambo la tupatia tumaini ni kwamba hata kama ni siku hizo ambazo zimepita, hata kama ni miezi mitatu imepita tukiwa katika jambo hili, mwishowe Bwana atatuwezesha na atatufikisha. Tunaona kwamba walichukua muda mrefu wa miaka 40, lakini Bwana aliweza kuwa pamoja na wao. Waliweza kuwa wakati huo walipokuwa wanapitia katika mambo hayo, waliweza kukaa katika kujikuta katika hali ya uzito, hali ya ugumu katika maisha yao, lakini walihitaji kukaa wakimtumainia na wakiangalia na wakitarajia kutoka kwa Bwana. Neno hili ni neno la kutufahamisha ya kwamba hata kama tunapitia magumu, si wakati wetu wa kuondoka na kuondoa macho yetu kumwangalia na kumtumainia Bwana. Ni kukaa hata nafasi ya leo, wakati wa leo, katika nafasi hii tukimtarajia na tukilitarajia na kuangalia Bwana ambaye anaweza. Hadithi hii inatuonyesha ya kwamba Mungu alivyoweza kuwaonyesha nguvu zake, na kwamba na hata shida ambazo walizokuwa napitia, akawa kwamba anayo mafundisho ya kuweza kuwafundisha. Siku ya leo ningependa tuweze kuona katika hali ya ufupi mambo matano ama tujifundishe mambo kama matano hivi ambayo tunaweza kuona katika nafasi hii asubuhi ya leo. Jambo la kwanza ni kujua ya kwamba tunapotarajia, tunapoenenda katika njia ya matarajio yetu, njia hiyo kuwa kwamba sio rahisi. Walipokuwa wako jangwani, walikuwa na matarajio ya kuingia Kanani, pahala ambapo Mungu alikuwa amewaelekeza na amewaeleza ya kwamba ataweza kuwapa hali ya kuwa na nchi ambayo itakuwa na asali na itakuwa na hali, hawatakuwa hali ya kutokuwa na upungufu. Kwa hivyo walikuwa na tarajia mema, lakini kabla hawajafikia hayo mema, waliweza kupitia katika mambo mazito, waliweza kufikia hali ya uzito. Tunaona kwamba hata baada, kama vile ambavyo tumezisoma neno hili, ya kwamba baada ya Farao kujua kwamba wana wa Israeli wametoka na wametoka Misri, aliweza kukusanya gari zake za vita na kuweza kuanza kuwafuata na kuweza kuenenda pamoja na wao. Na Bwana alikuwa amewaelekeza katika njia ambayo katika Kutoka mlango wa 13, Bwana ndiyo ambaye alikuwa amewaelekeza, na bahari ya Shamu ilikuwa mbele yao. Kwa hivyo Bwana alikuwa anajua njia ambao walikuwa wanapitia ilikuwa ni njia ambayo Bwana alikuwa anajua kwamba watapitia. Kwa hivyo hata ingawa kwamba katika mstari wa 17 unasema kwamba Bwana, mlango wa 13, Bwana alikuwa amejua kwamba hawatapitia katika njia ya Wafilisti, lakini hata ingawa hivyo bado kulikuwa na ziwa la Shamu ambao lilikuwa liko mbele yao.
Na walikuwa jangwani, na kila siku ni kuona kwamba walipitia katika hali ya ugumu, walipitia kukikuwa na joto nyingi, wakiwa kwamba wanapitia pahala ambapo hapakuwa na mimea, walipitia katika pahala ambapo palikuwa kwamba hapatumiki vizuri katika hali ya ukulima. Na Bwana bado alikuwa anawaongoza kama vile neno linavyosema katika andiko la 13 kitabu cha Kutoka, ya kwamba Bwana aliweza kuwaongoza usiku na hata na mchana. Bwana alikuwa ameweka ahadi yake ya kwamba atawafikisha katika kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Walikuwa na hitaji Bwana, walikuwa na hitaji imani yao ikaweza kukua. Kwa hivyo tunapotarajia, tunapokuwa na hali ya matarajio, jambo la kufahamu ni kwamba imani yetu lazima iweze kuwa kwamba inazidi kukua. Tusiweze kukata tamaa, tusiweze kukata hali ya kuwa na hali ya kumtarajia Bwana, na tunatarajia kwamba Bwana atazidi kutupa baraka zake. Tunahitaji kuongozwa na Bwana, tunahitaji kutarajia kutoka kwa Bwana, hata ingawa kwamba kuna uzito, bado tunajua kwamba katika imani mambo yataweza kuwa ni ya baraka. Jambo la kutupa tumaini ni kwamba Bwana, tukiweka tumaini yetu na tukiweka imani yetu katika Bwana, Bwana atatupa nguvu mpya, atatuhuisha na tutakuwa na nguvu mpya za kumshukuru na kumuinua. Jambo la pili ni kujua kwamba Bwana anaweza kufungua njia ambapo hapakuwa na pahala ambapo hamuna njia. Tunaona kwamba palikuwa na hali ya kuwa kwamba walipokuwa wanaangalia mbele yao kulikuwa na maji ya Shamu. Katika hali hiyo walikuwa kwamba wanaona kwamba kuna uzito nyuma yao. Walipokuwa naangalia wakaona kwamba Farao na askari wake na gari zake za vita alikuwa amewafuata. Katika hali ya binadamu kuangalia hakukuwa na njia yoyote. Katika andiko linasema kwamba Bwana aliweza kuwaongoza watu wake jangwani na kuwaelekeza katika ziwa la Shamu. Lakini Bwana alikuwa anajua kwamba watapitia njia hiyo. Hao hawakuwa wanaona kama kwamba kuna njia, kama jinsi ambavyo sisi pia tunaona kwamba hamna njia ya kupotea wakati huu. Tunaposikia uzito ulioko sasa, tunajua kwamba kuna watu wengi wetu labda wamekata tumaini, lakini ni kujua kwamba Bwana anaweza fungua njia pahala ambapo hamna njia. Ana nguvu za kufungua njia na kutuelekeza katika mapenzi yake. Na tunapoangalia tunaweza kuona kwamba tunazidi kuingia katika hali ya uzito, lakini macho yetu inahitaji tusiwe kuwa kwamba tunaangalia shida tuliyo nayo, lakini tuzidi kuangalia Mungu ambaye anazidi kutuhifadhi hata sasa. Mungu ambaye ametulinda, ametuhifadhi. Si kwamba tuna madaktari ama mahospitali ambayo imekuwa ni ya msaada kwetu. Hatuwezi kutoshea katika mahospitali hayo, lakini Bwana ametuzingira, ametuhifadhi. Kwa hivyo macho yetu tusiwe kwamba tunaangalia tu shida, tunaona kwamba upungufu ulioko, tunaona uzito ulioko, tunaona kwamba kushindwa kwa hali ya kuwa mambo si mazuri katika hali ya kibiashara. Tunahitaji kuelekeza macho yetu kwa Bwana. Na Bwana mtumishi wake Daudi aliweza kusema kwamba msaada wangu utatoka wapi? Na akasema kwamba msaada wangu utatoka katika Bwana, katika mlima wa Bwana. Kwa hivyo anatarajia na akawa kwamba anaangalia na macho yake na kuona jinsi ambavyo Bwana atakuwa ni msaada wake. Kwa hivyo hata ingawa askari wa Farao walikuwa na wafuata, Mungu alikuwa anajua kwamba kuna njia ambayo ataitengeneza katika bahari ya Shamu, na akawa kwamba ameitengeneza. Na tunapoangalia katika andiko lile ambalo tumelisoma, unakuta kwamba watu walimulilia Musa na kuanza kupiga kelele na kusema ya kwamba kwa nini Mungu anatuachilia? Kwa nini akatuleta hapa tukawa kwamba tutakufia katika hali ya jangwani? Lakini Bwana akamwelekeza mtumishi wake katika mlango wa 14, akamweleza ya kwamba mstari wa 14 akamwelekeza kwamba kwa nini unazidi kunilia? Nyosha mkono wako katika bahari ya Shamu na Bwana kutakuwa na njia kavu. Kwa hivyo ninasema kwamba Bwana huweza kutengeneza pahala ambapo labda sisi hatuoni kwamba kuna njia, yeye anajua kwamba kuna njia katika maisha yako ambao sasa unapitia na una kwamba umefika mwisho, ni kwamba Bwana anaweza kufungua njia hata na wakati huu. Kuna hali, kuna mambo ambayo kuna vizuizi ambazo ziko mbele yako, kuna vizuizi katika biashara yako, kuna vizuizi katika familia yako, kuna mambo mazito ambayo unaona katika hali ya maisha yako na labda huoni kama kwamba kuna njia. Juu asubuhi ya leo katika neno hili, katika jangwani, Bwana hutengeneza njia na anaweza kutengeneza njia pahala ambapo hamna njia. Jambo la tatu la kufurahia na kumshukuru Bwana ni kwamba Bwana aliweza kuwaongoza usiku na hata na mchana. Kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 13:21, maandiko yasema kwamba Bwana aliweza kuwa kwamba akiwa na wingu likiwa juu wana wa Israeli wakati wa mchana, na wakati wa usiku akawa na mwanga ambao ulikuwa na waelekeza wana wa Israeli. Kwa hivyo hamna wakati ambapo Mungu aliweza kuwawacha. Bwana anatuongoza mchana, Bwana atatuongoza usiku, Bwana atatulinda wakati wa usiku, wakati ambapo sisi hatuwezi kujilinda. Bwana atatulinda na hata wakati wa mchana kwamba hatuwezi kujikwaa, ndio kwamba tukaweza kuwa na ushindi utokao kutoka kwa Bwana. Tunajua kwamba tuna Roho wa Bwana hata nafasi hii, wakati huu Roho wa Bwana atazidi kutuongoza, ndio kwamba imani yetu ikaweza kuzidi kukua. Na jambo la kufurahia ni kwamba ni kufahamu ya kwamba Bwana hatatuacha yatima. Bwana hatatuacha kwamba hatatuachilia katika jangwani tuweze kupotea jangwani. Bwana atatuongoza. Tunazidi kumshukuru na kumwamini kwa sababu yeye ni Bwana. Jambo la kumshukuru kwa sababu hata sasa muongozo ambao tunahitaji ni muongozo ambao unatokana na Bwana. Anaweza na anaweza kutupa hekima yake, anaweza kutupa njia ambayo tutapitia hata wakati huu, mambo ambayo tutakayotenda ambayo italeta baraka na hata na amani. Jambo la nne la kujifundisha katika jangwani ni kwamba Bwana anapigana kwa niaba ya watu wake. Bwana huwapigania watu wake. Mstari wa 14 unaweza kutufahamisha ya kwamba Bwana aliweza kusema kwamba mkaweza kusimama imara na kimya, mkasimama mbele yangu, nanyi mtaweza kuona Bwana akiwapigania. Mstari wa 19 maandiko inasema kwamba Bwana akamtuma malaika wake akaweza kuwa nyuma wana wa Israeli, akaweza kutoka mbele yao na akarudi nyuma, na wingu lake likawa kwamba linawaongoza. Kwa hivyo Bwana huwapigania watu wake. Jambo la kutupa nguvu, jambo la kutupa amani ya kwamba Bwana bado hata sasa atatupigania kutoka na janga hili. Malaika wake wako pamoja nasi, Roho wake yupo pamoja nasi, nguvu zake ziko pamoja nasi, ndio kwamba akaweza kutupigania. Tunaweza kuona kuna mazito kama jinsi ambavyo alivyokuwa naona uzito wakiangalia Farao na askari wake, lakini yeye Bwana akasema, hawa mnaowaona nyinyi hamtarudi kuwaona. Na hivyo basi ikawa ni vivyo, kwa sababu Bwana alikuwa ametayarisha ya kwamba watapitia na watawafuata katika bahari ya Shamu, na Bwana akaweza kuwafunika. Katika andiko hilo lasema kwamba wakasimama imara, wakasimama kimya mbele za Mungu wao, na Bwana ataweza kuwapigania. Tusipojipigania sisi na tumtumainie Bwana atupiganie, Bwana atatenda vile alivyotenda kwa wana wa Israeli. Ni jambo la maana kwamba tunahitaji kukaa kimya, tusipokuwa na kelele na majuto na hali ya kupiga kelele tukisema kwamba mambo yamekuwa mazito. Tusiwe kwamba ni kusema kwamba mambo ni mazito, lakini ni kusema ya kwamba tunamtarajia Mungu ambaye ana uwezo. Jambo la mwisho la kujifundisha wakati huu wa kupitia jangwani ni kusema ya kwamba Bwana anapeana, Bwana anaweza na anatenda miujiza katika njia yake. Tunaona kwamba Bwana aliweza kuwapa wana wa Israeli wakawa jangwani, lakini waliweza kupata mahitaji yao. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 16, Bwana aliweza kuwapa maji wakati walipohitaji maji. Bwana katika kutoka jiwe, mtumishi wa Bwana aliweza kuambiwa kwamba akaligonga jiwe na jiwe hilo likaweza kutoa maji. Kwa hivyo Bwana anaweza kupeana, anaweza kupeana vyote ambavyo tunavyohitaji. Tunapoangalia katika andiko la Zaburi 24 nasema kwamba vyote ni vya Bwana, vilivyo duniani vyote ni vyake. Kwa hivyo hata sisi tunapojua kwamba tunaye Mungu ambaye anatulinda, anatuongoza, tunahitaji kujua kwamba hata sasa mahitaji tuliyo nayo bado Bwana anaweza kupeana na anaweza kufungua mlango hata wakati ambapo kuna uzito. Aliweza katika wakiwa na njaa, aliweza kuwapatia kile ambacho waliweza kula, maana akawa anawapatia, wakawa kwamba wanakula, hata wakati mwingine inakuwa kwamba wamekizoea. Bwana aliweza kuwapatia wana wa Israeli, ndio kwamba wakajue kwamba katika hitaji zao si katika wao kujishughulikia. Na ni hili jambo ambalo linahitaji hata wakati huu. Tunapoona vile biashara zimeenda chini, tunapoona kwamba jinsi ambavyo kazi watu wamepoteza kazi zao, ni jambo la kukumbuka ya kwamba Bwana ana jinsi ambavyo atazidi kutubariki na kutuongoza. Walio wa eneo hili tunashukuru kwa sababu Bwana amezidi kutupatia ambavyo ni vyakula katika mashamba yetu, na tunapoingia katika pale sokoni tunaona kwamba kuna vyakula vya kutosha. Je, kama ingekuwa ni kwamba kuna janga hili na bado hamna chakula cha kutosha, tungekuwa katika shida. Lakini Bwana hata sasa anaweza kupeana, anaweza kutosheleza watu wake na wakaweza kupata ambavyo wanahitaji hata wakati huu ambapo kunaonekana kuna uzito. Ndio kwamba tukaweza kupokea baraka za Bwana na baraka ambazo zinatoka kwa Mungu wetu. Tunahitaji kukaa katika uwepo wake, tunahitaji kukaa katika uwepo wake, ndio kwamba tukaweza kuzidi kuona baraka zake Bwana. Tunapomalizia tunasema ya kwamba uwepo wa Bwana ni nguvu zetu. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana ndio ngome yetu. Uwepo wa Bwana katika maisha yetu ndilo jambo la kutupa tumaini, ndio kwamba tukazidi, hata kama tunapitia katika uzito, tunajua kwamba uwepo wa Bwana katika maisha yetu, kama jinsi alivyokuwa uwepo wake ulivyokuwa na wana wa Israeli jangwani, hata wakati huu Bwana atazidi kutuongoza. Wakati wa uzito, wakati ambapo tunaona kwamba tumefikia kikomo, Bwana bado anaweza kufungua njia ambapo hamna njia. Jambo la kutupa tumaini ya kwamba kuna uwezekano hata wakati huu ambapo kuna uzito, Bwana akatupa hali ya kutulia, Bwana akatupa hali ya kumtumainia, na sisi tutazidi kumshukuru Bwana kwa sababu yeye ni Bwana. Tunazidi kuomba kwamba hata wakati huu tunapitia katika jangwa hili, Bwana akafungua njia na nafasi yake. Bwana akatupa mahitaji yetu. Bwana akatupigania, na Bwana akaweza kuwa kwamba akatuongoza katika njia hii. Inaweza kuonekana kwamba si rahisi, lakini Bwana akiwa upande wetu, Tutakuwa ni washindi, kwa sababu aliweza kuwashindania wana wa Israeli na wakafika hata na ya nchi ya Kanani, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na wao. Si kupitia mazito ambayo itaweza kutuondoa katika mapenzini mwa Bwana, kama vile mtumishi wa Bwana anavyosema katika andiko la Waroma mlango wa 8:28 ya kwamba nini ambacho kitatutenganisha na Mungu huyu? Ni kuwa katika mambo mazito, si katika hali ya, si katika mambo ya kuwa kwamba tutapitia katika hali, si kifo, lakini ni kwamba tutakaa tukimtumainia hata wakati huu tuko jangwani, na tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii wakati huu. Tunazidi kushukuru na kusema Bwana utatubariki na unatubariki. Na wakabidhi wapendwa hata nafasi hii wakati huu ambapo Bwana tunajua kwamba wana mahitaji tofauti. Nazidi kuwakabidhi mikononi mwako, nazidi kukabidhi kanisa lako mikononi mwako, na kabidhi hata na familia mikononi mwako, ndio kwamba ukatuongoza, ndio kwamba ukatulinda, ndio Bwana ukatuhifadhi katika yote. Na tunaomba haya tukijua kwamba tunatarajia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana atubariki na Bwana atuhifadhi. Bwana asifiwe.
Ni wakati wa kutoa, najua kwamba tutabarikiwa.
Ana baraka wale waombao, ana baraka wale waombao, ana baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya. Na Yesu mwenyewe alisema. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii wakati huu. Tunashukuru kwa sababu ya uwepo wako pamoja nasi. Asante kwa ajili ya wapendwa wa kujitolea na kuzidi kujitoa. Bwana, tunaomba baraka zako na hizi ambazo wametoa kwa ajili ya huduma yako. Tunaomba Bwana baraka zako ikaweza kuwafikia, kwa sababu wewe ni Bwana mwenye nguvu, mwenye amani, mwenye hifadhi zote, Bwana mwenye kupeana zote. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, uwabariki na uwahifadhi. Tunazidi kujikabidhi kwako tukiomba Bwana ukatulinda, ukatuongoza na tukahifadhiwa nawe, kwa sababu Bwana tunakutarajia, kwa sababu wewe ndiye Bwana unayetujua katika haja zetu, katika hitaji zetu. Tunashukuru kwa sababu ya wapendwa ambao Bwana wanajihisi katika udhaifu kwa sababu ya kuwa katika hospitali. Tunamkumbuka ndugu yetu Steven ambao amekuwa mgonjwa. Bwana, tunazidi kumwombea. Tunaomba kwa ajili ya wengi ambao wako katika mahospitali, wengi ambao wameshikwa na janga hili, tukiomba Bwana wewe mwenye kuponya, Bwana ukanyosha mkono wako katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Umeweza kushirikiana nasi siku hii ya leo katika ibada ya siku hii. Naamini umebarikiwa na tumebarikiwa pamoja. Na basi niseme injili itazidi kuendelea. Basi ni wakati mwema ambapo tumemalizia ibada ya siku hii ya leo. Tunaomba ukazidi kubarikiwa tunapobarikiwa na Mungu. Basi wana praise and worship watatuongoza tunapomalizia ibada ya siku hii ya leo kwa wimbo moja.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine
Ngine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
Baba mwenye
Shukuru kwa sababu ya nafasi hii, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi na tunaomba kwamba ukazidi kutulinda na kutuhifadhi katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Good. Wana youth tunasemaje?
Tunashukuru kwa siku ya leo. Mungu awabariki kwa kutukumbuka na kuja eneo hii yetu. Mungu awabariki sana.
Haya, wana karani unasemaje?
Na nimesema asante sana kwa siku ya leo. Nimeona asubuhi ya leo hata wale wanalala wamekuja mapema na neno imetusaidia sana, na tunaona tunakumbukwa hata ikiwa kanisa yetu ni kidogo. Asante sana.
Good. Mwenyekiti.
Hata mimi nasema ni asante kwa kuja kwenu, ukiwa na wageni wako. Tumeshukuru. Mungu awabariki.
Good. Bwana awabariki akazidi kuwalinda, tukazidi kuwa na imani ya kwamba Bwana atatushindania kwa sababu yeye ni mwenye uwezo. Yeye ndiye aliweza kutuumba na ukaumba vyote ambavyo viko. Kwa hivyo tunazidi kumtarajia.